Cannot believe I let you play me, a classic beauty, for that?
Yes, for that amazing, beautiful, smart, intelligent, caring, and talented woman who has more heart than you.
Guys, Style Me for Christmas is a movie ambayo ni movie fulani hivi ambayo ningeshauri kila mtu aitafute na aitazame. Ni holiday movie ambayo mimi binafsi yangu nimeitazama Style Me for Christmas for about like mara nne au mara tano. It's a very good movie ambayo kipindi cha holiday nilikuwa naiangalia, na as we approach Easter na Eid kwa ndugu zangu Waislamu, ningeweza kushauri mtu anaweza kuitafuta hii Style Me for Christmas as a holiday movie. Style Me for Christmas inamhusisha dada mmoja ambaye she is very unique physically, ambaye anaitwa Tiffany, ambaye alikuwa na boutique yake ambayo ilikuwa inaitwa Boutique de Mamie, ambayo ilikuwa inaelekea kufa. Ni boutique ambayo aliachiwa na mama yake. Wakati anajaribu kutazama au kutafuta solution ya kuokoa boutique yake, akakutana na deal la kumvalisha R&B star ambaye ni Mario Mario. Kwenye hii Style Me for Christmas, Mario anatumia jina kama Ted Maxwell. Kwa hiyo Ted Maxwell, he is a superstar na anampatia deal la kumvalisha Tiffany. Kwa hiyo Tiffany anapata ile deal kutoka kwa manager wa Ted Maxwell bila yeye kujua kwamba hili deal lilikuwa limetengenezwa kwa ajili ya kuitunza taswira ya Ted Maxwell ambaye alikuwa amekuwa painted kama player kwenye industry na alikuwa ni kama muziki wake ulikuwa unashuka kulingana na tabia yake ya kuwa na wanawake. Hana mwanamke anayetambulika kwamba ana mwanamke huyu, mwanamke huyu, that kind of guys. Nadhani tunafahamu watu wa aina hiyo. Kwa hiyo meneja wake akaja na hii technique au akaja na wazo, idea kwamba watafute mtu ambaye yuko so unique ambaye atamrudisha Mario au Ted Maxwell pale juu, kwamba tukimtafuta mtu ambaye ni tofauti na wanawake ambao huwa unawatumia italeta chachu kwenye muziki wako. Kwa hiyo akamtafuta Tiffany ambaye ni dada fulani hivi kibonge kwa ajili ya kuboost mziki wa Ted Maxwell.
Oh, hey, Tiff. Tiffany. Teddy and his momager needed to clean up his Playboy persona and turn him into the perfect Christmas gentleman. And you? You were the perfect plain Jane. I mean, they played you, boo.
So it's a very good movie, na hii movie inanikumbusha kibongobongo jinsi ambavyo celebrities huwa wanatafuta kiki kuhakikisha tu wanabaki pale juu. Kwa hiyo kwenye showbiz business ni au showbiz industry ni kitu cha kawaida kuona mtu ana fake marriage, ana fake relationship, ana fake chochote kile kuhakikisha kwamba jina lake halipotei kwenye algorithm ya social media. So kibongobongo ukiona mtu amefake kitu utaona kama huyu mtu ni wa ajabu, lakini kumbe showbiz industry ni kawaida. Nimezungumzia kwenye video yangu nyingine kuhusiana na hizi kufake vitu ni kawaida kwenye showbiz industries. Kwa hiyo today I just wanted to talk about hii movie. Kama hujaitazama Style Me for Christmas, nitakushauri, I recommend utafute hii Style Me for Christmas and enjoy your holiday. That is from me, guys. Style Me for Christmas is a very good movie. Kingine kinachofurahisha kwenye hii movie ni kwa sababu ya chemistry ambayo ipo kati ya Mario na Tiffany au Ted Maxwell na Tiffany. Ni movie chache sana unaangalia unakuta wale characters wana ile chemistry, lakini kuwa kuna chemistry kubwa sana kati ya Tiffany na Ted Maxwell kwenye Style Me for Christmas. Mi movie nimesema nimeiangalia zaidi ya mara tano. Ni movie ambayo haichoshi kuitazama. It's a very good movie, ina somo ndani yake, hasa kwenye mambo ya showbiz. Kutaka kuelewa zaidi showbiz industry inavyokwenda na drama zake, you go and watch Style Me for Christmas. Until next time, guys.